Touchline amesimama hivi nusu analiangalia goli lake, lakini alikuwa anaweza kutoa mpira hapo kama pasi sahihi.
Yeah.
Kwa hiyo yeye alivyoingia aliwakoleza Yanga na kuwafanya Singida Black Stars wasiweze kufukuta.
Sawa.
Sasa kuna takwimu za haraka nimeziona ambazo nikizitoa wewe utaelewa. Shot on target ilikuwa 1 kwa Singida, Yanga 4. Off target 3 kwa Singida, Yanga 3.
Abdurazak anatuambia mwamuzi ni wa Morogoro.
Ni wa Morogoro.
Ah, okay.
Umiliki wa mpira Yanga walikuwa na 72, Singida walikuwa na 28. Pass 158 za Singida, 408 walizopiga Yanga. Madhambi Singida wamecheza 18, Yanga 24. Kuingilia pass, kuingilia mpira, Singida wameingilia mara 18, Yanga wameingilia mara 9. Lakini ukiangalia kwenye clearance, kuondoa hatari, wamefanana wote mara 8. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba maeneo ya namba nzuri Singida waliwekwa kiganjani na Yanga.
Sasa kwenye pointi hiyo hiyo tulikuwa tunagusia issue nzima ya kadi kuwa nyingi.
Yeah.
Kwa haya makosa ambayo yamefanyika, mwamuzi alikuwa yuko sahihi kumwaga kadi.
Hata mimi maoni yangu moja kwa moja alikuwa sahihi kwa sababu alikuwa na control tempo ya mchezo.
Yeah.
Wachezaji ukikosa kutengeneza mazingira ya kukuheshimu ndani ya mchezo watakufanyia vitu vya ajabu sana. Kwa nature ya ile game ambayo ilikuwa na pressure ndani na nje, ni lazima situation kama ile itokee.
Yeah.
Na maybe unaweza kusema ni kadi chache kwa sababu ya mazingira. Ndio maana amecontrol kwenye red card baada ya kuwa ameonya. Unapopewa kadi ya manjano maana yake kubwa upunguze mkali wako, upunguze tempo yako ya mchezo, urudi kwenye principles za mchezo.
Unaonywa kuwa mchezoni
Unaonywa. Yes, lakini wapo wachezaji ambao wana kiburi by nature, yani unamuonya alafu bado anaendelea na mambo yale. Ndio wale unaona kina Davis nyakati hizo, mtu bado amepunguzwa makali kwa kupewa kadi, lakini anaendelea.
bado vile vile
Mwisho wa siku atakwenda kwenye red card.
Sawa. Tuseme basi kwamba alijua nini anakifanya wakati
mwamuzi.
No, kutoa zile kadi eneo la kwanza alikuwa yupo sahihi.
anatoa hizo njugu.
Kutoa eneo la pili kwangu hayupo sahihi.
Okay.
Kwa sababu anachosema Ticha Tigana, kwa maana asingetumia mwanya ule wa kuonya, pengine vurugu zingekuwa zaidi ya hizo ambazo tumeziona.
Wa kuwaonya kwa kadi za njano.
Kwa sababu baada ya hapo
Zile sasa hoja yangu ni kwamba nakubaliana na Ticha Tigana kwenye kutoa kadi zile zilizozitoa.
Yeah.
Mimi naongeza zile ambazo hakuzitoa ambazo zilifaa zitoke baada ya yeye kutoa zile kadi.
Wow. Yaani nyekundu.
Ndio wale wanne kwangu mimi walifaa kuwa red card.
Sawa.
Tarudi.